Inflation ilikuwa 9.6. Exchange rate ya Kenya, dola ilikuwa imefika 165. Ile ambayo tunaita reserves, pesa yetu ya kigeni ilikuwa imeteremka chini, ilikuwa 5.7 billion dollars. Na watu wote walikuwa wamekubali ya kwamba Kenya itashindwa kulipa madeni. Leo Mungu ametujalia, ile inflation ilikuwa 9.6%, tumeteremusha imekuja mpaka 4.6%. Ile dola ambayo ilikuwa imepanda imefika 165, 167, leo dola ni 128, 129. Muliona hata juzi kwa taarifa ya financials, Kenya tulikuwa na dollars $5.7 billion. Saa hizi tumefikisha $12 billion pesa ya kigeni. The highest dollar reserves in independent Kenya. Nyie mnanielewa? Leo ukitaka kwenda mahali popote, kama unataka dola kufanya nini, tuko na pesa ya kutosha, unaweza kwenda pale Central Bank, watakupatia pesa yako usonge na kufanya kazi. Tunaelewana? Tuko pamoja jameni? IMF 3 months ago wakatangaza wakasema uchumi ya Kenya sasa imepita uchumi ya Ethiopia, imepita uchumi ya Angola. Sasa uchumi ya Kenya ni nambari 6 katika bara letu la Afrika. Haya ni maneno wale watu ambao hawaelewi mambo hawawezi kusema. Unajua saa zingine sisi kama Wakenya tunajiweka chini sana. Tunadharau nchi yetu. Tunaongea maovu kuhusu nchi yetu. Hata kama kuna mazuri, hatutaki kutaja mazuri kwa sababu ya mashindano ya kisiasa. Lakini lazima niwaambie ukweli, and I want to challenge anybody what I have said, whether they can correct it. Tunaelewana? So maneno ya uchumi tumepanga vizuri.